Kuna msemo usemao msahau kwao ni mtumwa, na mtu asiyethamini utamaduni wake ni sawasawa na chakula kisicho na chumvi. Msemo huu unamaanisha kuwa thamini cha kwako. Utamaduni ni mfumo wa maisha ya watu, jinsi wanavyoishi na maendeleo yao ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Katika nchi mbalimbali kumekuwa na tabia ya kuandaa matamasha ya tamaduni yakikusudia kuonyesha tamaduni za watu husika katika nchi. Ni kipindi sasa Zanzibar imekuwa na matamasha ya aina hiyo yakilenga kutunza utamaduni. Mbali ya kufanywa matamasha mbalimbali yanayoonyesha tamaduni za Zanzibar, lakini bado kuna baadhi ya Wazanzibari wanaiga tamaduni za kigeni ambazo haziendani na tamaduni za Mzanzibari. Wananchi wa Zanzibar wahakikishe kuwa utamaduni wao hauathiriki na kuitumia vizuri mitandao ili kulinda utamaduni wa Mzanzibari. Katika karne hii tamaduni nyingi zimekuwa zikiathirika na nyingine kupotea kutokana na utandawazi pamoja na teknolojia. Kwa kutambua umuhimu wa Mzanzibari, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikihimiza matumizi mazuri ya teknolojia kwa lengo la kulinda utamaduni wake. Pamoja na hayo, matamasha yanayoendelea kufanywa mijini na vijijini ni muhimu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Ukizingatia matamasha hayo yanatoa fursa ya kukumbuka na kufahamu mambo mbalimbali yaliyokuwa yakifanywa na wazee. Ukweli usiofichika, kupitia matamasha hayo jamii inaweza kufahamu historia ya Mzanzibari, namna ambavyo wazee walivyokuwa wakiendesha shughuli zao za kiuchumi na kijamii, ikiwa ni pamoja na michezo ya asili, kazi za mikono pamoja na mapishi. Ikumbuke kuwa kila mwaka hapa Zanzibar huadhimishwa tamasha la utamaduni wa Mzanzibari. Hivyo Wazanzibari kwa ujumla lazima tuthamini vya kwetu, tulinde, tutunze na kuendeleza utamaduni wetu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.